Kwa kweli hali ya kusikitisha na kuhuzunisha. Sasa hivi sina tena nafasi ya kufanyia biashara zangu, ndio niko hapa najitegatega angalau kutafuta zile riziki na watoto. Hii imetokana na sababu kwamba eneo letu la kibiashara limevamiwa, limekuja na watu wamelichukua, wamelipora. Kuna mzee mmoja maarufu ni mfanya biashara anaitwa Msheli, alikuja siku moja Ramadhani hapa akatutarget, tumekwenda kusali eneo letu, alikuja na watu wenye mapanga akalizungurusha mabati. Kwa hiyo akatuhamisha katika lile eneo ambalo lilizoeleka kufanyika biashara, na eneo lile pale linafanya biashara hawapungui watu 10 ambao wote wanatafuta riziki zao pale. Kwa hiyo alilichukua lile eneo letu bila ya kutoa taarifa aina yote, hakutuletea taarifa, hakutuuliza chochote. Sisi hatua tuliochukua pale, tukaenda katika vyombo husika ambaye ni mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akatuahidi kwamba lile eneo analifanyia kazi na limestopishwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba lile eneo halikustopishwa na badala yake amejenga viduka, kitu ambacho hapastahili pale pahali kujengwa maduka. Vile vile tumekwenda kwa mkurugenzi wa Mji Mkongwe ambaye ni mhusika. Ile eneo ni open space, wao walishajenga eneo lao, walishamaliza. Hakuna michoro ambayo inaonyesha kama lile eneo ni la kwao, bali lile eneo ni la open space. Tumekwenda kwa mkurugenzi, naye mkurugenzi wa Mji Mkongwe vile vile hakutueleza chochote, badala yake wametufukuza. Kwa hiyo tuko hapa tunaganga ganga njaa, na vile vile hapa hatuna nafasi, kwa sababu hili ni eneo la watu, ni eneo la mwenye nyumba ambaye mwenyewe akija naye hawezi kukubali mazingira kama haya. Isitoshe vile vile hapa tunajibanza kutafuta zile riski za watoto kwenda shule na nini. Kuna huyu msaidizi wa Mji Mkongwe ambaye anaitwa Biasha, anakuja hapa na watu wake, akija anavamia, anachukua masufuria, anakwenda kupeleka huko, ukimuuliza haleti jawabu. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo sisi tumekumbana nayo. Kwa hiyo sisi tunazitaka hizi habari zimfikie Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, ili yeye awe ni msaada kwetu sisi, kwa sababu sisi wanyonge tunanyanyasika. Sisi wanyonge katika nchi hii hatuna nafasi, yani imekuwa kama bugza. Tunaishi katika nchi hii kama watu wageni, tunaishi katika nchi hii kama hatutambuliki katika nchi hii. Na sisi ni nchi hii yetu, wazee wetu wamezaliwa hapa, si wenyewe tumezaliwa hapa, kila kitu hapa, hapa ndio petu. Sisi hatuna kwenda, hatuna pengine pa kwenda isipokuwa ni nchi hii. Sasa Mheshimiwa Rais, sisi tunakuletea hizi taarifa kwa sababu tumechoka na hizi izilale ambazo tunafanyiwa. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Rais, wewe ndio msaada kwetu. Sisi hatuna pa kwenda, na sisi eneo letu wamelichukua, wamelivamia. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa msaada wako sisi tunataka turejeshewe lile eneo letu ambalo tumefanya biashara haipungui miaka 25 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumebakia sasa hivi tunazalilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ujumbe huu ni kwa ajili yako, tunaomba msaada wako.
Kusema ukweli, hapa tunapofanya biashara pashajengwa, nafasi ya kufanya biashara hatuna. Tunakaa humu barazani, sehemu ya maduka, hapastahiki kuuza, lakini ndio tunauza kutokana na hali, ujane, uzee, watoto mayatima. Limewekwa jengo hilo, hatuna pa kufanya, tunalia, tunalitizama, lakini hatuna uwezo wa kulivunja wala kuliondosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, si hapa tumekaa hatuna kazi ya kufanya, tumekaa vibarazani na wale na wanunuzi pia hawapo. Hali imekuwa ngumu kuliko kiasi. Mie na watoto zaidi ya 7 hawana baba mpaka sasa hivi, watoto miaka 13, 14, 12. Nasema anotaka mke aje niwaozeshe japo anasoma. Nikesha nasema mie mwenye kutokana na hali niliyokuwa nayo sijui kama sitojitia tanzi.
Eneo letu limechukuliwa. Kwa kweli sisi wenyewe hatukuridhika, kwa sababu hapa tuko miaka mingi sana tena sana. Leo watu wanakuja na mapanga, mwenye majisu, wanakuja kututilia mabati. Kusema la kweli, sasa hili limetuumiza tena sana sana, kwa sababu kwanza hatuna sehemu ya kufanyia biashara. Sasa hivi imekuwa tunadhalilika tu, leo tuko hapa, kesho tuko hapa, kila tunapokaa wenyewe hawataki. Hatuna jua, hatuna mvua, sisi tupo tunahangaika tu. Leo anakuja mtu anatutilia bati kweli kama vile, kusema la kweli, sasa binafsi hatukuridhika na wenyewe inatuuma sana tena sana sana. Wateja wetu wanapata shida, hawana sehemu ya kula, mazingira kama hivyo wanavyokula.
Kweli wengine hawana uwezo wa kula hoteli kubwa kubwa. Leo mtu ana kishingi chake 3,000 atataka aje hapa tustiriane na yeye ale. Leo tushatiliwa bati kama vile. Wanakaa wapi hawa wateja wetu? Tunakuomba Mheshimiwa Rais utusikilize na sie wafanya biashara ndogo ndogo.
Sisi kuna vijana ambao kwamba watu wa Msheli kipindi cha Ramadhani walikuja wakatuvamia hapa, wakatolea mapanga na kuichukua sehemu yetu kuihozi na kuizungurusha mabati katika eneo hili hapa. Sasa mpaka hivi sasa kusema kweli, Mheshimiwa Rais, tumeshindwa sehemu hii kwa kufanyia kazi kwa muda mrefu, maana sasa hivi karibia mwezi mmoja. Na ukiangalia hali ya mazingira ya mvua ambayo inaonyesha na wateja wetu jinsi mazingira ambayo wanaokaa, kusema kweli hayaridhishi, ni mazingira mabovu. Na isitoshe vile vile kuna sehemu ambazo hizi tulizojimaza vile vile wanikadhia vile vile kwa watu wa Mji Mkongwe, kwa sababu wanakuja mpaka huko na kuvamia na kuwafurusha watu. Na ukiangalia hata mazingira ya hawa mama zetu ambao tunashirikiana na kufanya kazi nao ambako ubavuni hapo, ambao sote tulikuwa katika eneo moja, kusema kweli eneo mazingira yake ni mabovu, hayaridhishi kusema kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba msaada wako utusaidie katika jambo hili hapa, kwa sababu hawa watu wanaokuja katuvamia katika eneo letu ndo kama hivyo shehozi nafasi tushafika kwa mkuu wa wilaya, habari shafika kwa mkurugenzi, habari shafika mote, lakini mpaka sasa hivi kilichotendeka hakijajulikana, hala hatujapata mwafaka aina yote. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakuomba utufanyie mpango wa kupata eneo la kufanyia kazi, kutokana na sehemu tulioipata si sehemu sahihi, ni ya kubazabaza tu, ya kutafuta riziki angalau kula na watoto, kwa sababu utakapokaa majumbani na hali ya majumbani kama unavyojua na ugumu wa maisha, Mheshimiwa Rais, maisha ni magumu. Hasa ukisema kwamba sisi tukae majumbani, sijui zile familia zetu zitalishwa katika mazingira gani. Na watu waliokuja kutuvamia hakututengenezea mazingira kwamba bana sisi tunakuondosheni hapa, tutakuwekelea katika mazingira ambayo ni tofauti na hapo. Mazingira ambayo kuja kutuweka ni kuja kutuvamia na kutusukumiza, ambazo kwamba mtu sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu ni kwamba sehemu sahihi ni ile kumtoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Unapotaka kumhamisha mtu, unajua natengenezea mazingira kama bana sisi hapa nataka kujenga, daktari kwa kutengenezeni mazingira kaeni sehemu fulani kwanza kwa muda, aidha tutakurejesheni au sasa hivi tuwaboresha tuweka sehemu nyingine ya kukaa. Lakini mpaka sasa hivi mazingira hayo hayakujaliwa, isipokuwa watu walivamia kwa nguvu na kutumia nguvu zao, wanaposema kwamba wao ni watu wa chama, wanaposema kwamba wao ni watu wa chama. Lakini sasa chama kama chama haiwezi kufanya mambo ya kihuni kama ambayo waliofanya hapa. Chama haiwezi kufanya mambo ya kihuni kwa sababu hata chama vile vile kinajali vile vile raia, inajali vile vile wananchi. Haiwezekani mtu kumvamia kwa nguvu na kuingia kwa mapanga kwa pahali bila ya watu yani kuwapa taarifa. Hiyo kitu hicho haiwezekani, ambacho mpaka sasa hivi mpaka hatuna sehemu ambayo ya kushika wala kukamata mpaka sasa hivi.
Kuna siku za nyuma nilikuja kumtembelea ndugu yangu, kuna mtu akanileta hapa kwenye hii sehemu ambayo wanauzia chakula. Sasa nimekuta wale watu wameondolewa. Katika kuulizia akaniambia nenda pale utamkuta kuna baba ambaye alikuwa yuko hapo anauza chakula. Tatizo nini? Akasema tumeondolewa bwana na kuna mtu amevamia. Lakini hebu angalia kama watu wanaondolewa. Najua wewe Rais Mwinyi ni msikivu na mtetezi wa wanyonge. Sio wote tunaweza kwenda kwenye mahoteli makubwa yenye gharama. Hao ambao wanatuhudumia sisi ambao watu wa kawaida tunakula chakula kwa shilingi 3,000. Tunashukuru. Sasa kama hivi wakiondolewa tutakwenda wapi baba yetu? Na wewe ndio rais msikivu, rais wa wanyonge, mtetezi wa wote baba. Naomba hebu watetee hawa wajasiriamali wadogo, waweze kufanya biashara zao katika sehemu ambayo waliopangiwa. Maana wako miaka mingi, wanadai karibu miaka 20 wako pale. Bora wangekuja wakaambiwa kistaarabu, lakini nasikia walikuja kinguvu na mapanga. Mimi kwa kweli ni mgeni, lakini nashukuru nimekaa hapa kwenye jiwe, hana sehemu ya kutuweka huyu baba. Nauliza wale wajasiriamali wengine, kwa sababu wengine wenzangu wako huko pembeni pembeni. Naomba kama rais baba yetu tunakutegemea sana. Na sisi kama wakina mama hivi wengine tunatoka mbali, sasa tujisaidie kwa chakula, tunakaa kwenye mawe, tunaomba wasaidie hawa wajasiriamali wadogo.
Shughuli zetu nyingi tunafanyia hapa mjini za kibiashara. Kwa hivyo baada ya kumaliza biashara saa za mchana huwa ndo tunaingia kwenye vigenge tukatafuta kula. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, sehemu ile ambayo ya kawaida ilikuwa inatengenezwa chakula pale ndio imevunjwa, lakini kuvunjwa kwake hakukufanywa kutengenezwa sehemu nyingine iliyokuwa nzuri ya kuwekwa wafanyabiashara tukapata kula pahala pazuri. Kwa hivyo hapa sisi tunakula, lakini uangalia makaro yale. Unaona makaro yale pale, makaro yale pale, uchafu moja kwa moja, mazingira machafu.
Kwa hivyo tunachokiomba kwa serikali yetu tukufu, hawa wafanyabiashara watafutiwe sehemu iliyokuwa madhubuti na wakae wafanye biashara zao kwa uzuri, ili na sisi wateja tupate sehemu nzuri za kukaa, tukala chakula kikatenda na roho. Leo nakula chakula sahani mkononi kama niko jela hapa. Ndio mnaona hivi. Kwa hivyo si utaratibu mzuri. Tunaomba tutengenezwe mazingira, tupate mazingira mazuri tuweze kukaa kula chakula na kwa kujinafasi.